Mtazamaji wa Global TV, tumefika katika viwanja vya Karimjee na bahati nzuri tumekutana na nguli au tuseme nguli wa vichekesho. Ni mwanamama ambaye kwa kweli amedumu kwenye vichekesho muda mrefu na anavimudu, lakini pia anapiga kote kote kwenye serious kidogo na kwenye vichekesho, mambo ya comedy yuko vizuri. Basi ungana na mimi hapa tena tukazungumze na ASHA BOKO tuweze kujua mawili matatu, na alikuwa na sakata fulani la binti yake kuuliwa, kwa hiyo tutaenda kuzungumza naye pia tujue imefikia wapi. ASHA BOKO, habari?
Safi, hali vipi?
Salama, unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Vipi, tuna masaa machache kwanza tukaribishe mwaka mpya, unazungumziaje?
Yaani tunamwomba Mungu. Mimi kama mimi namwomba Mungu anisaidie na familia yangu atusaidie tuvuke huu mwaka tuendelee na maisha mengine.
ASHA BOKO, watu wengi unajua zamani, tuje kidogo zamani walikuwa wanaona hasa mfano ukiwa unachekesha na nini na nini, walikuwa wanaona kama mtu ambaye unapoteza muda, yani vitu vinaenda. Kwa sasa hivi vipi?
Kwa sababu tunaona watu wengi wanajitokeza kufanya kazi hiyo kwa sababu ina maslahi. Watu walikuwa wanapoteza muda. Ujue mpaka sasa hivi wapo watu akikukuta njiani labda hivi kuna show umepewa labda hivi kwenye matangazo kwenye magari yale unafanya, unamsikia kabisa mwanamke mwenzako sasa unamsikia anaongea, mwangalie yule, mwangalie anavyojichetua. Yaani anakwambia anajichetua wakati mimi niko kazini, alafu yeye yuko babani anazurura na hajulikani jioni anarudi na nini. Alafu mwenzake mimi jioni narudi na mzigo naenda kukaa na familia yangu na tunakula.
Yaani baada ya kujichetua na mzigo una
Baada anajichetua na mzigo unarudi. Sasa yeye sielewi anafanya kazi gani. Saa nyingine hata mkaa pembeni hapangi. Anamsubiria mume.
kwanza unaposema msibia mume, mimi najua pia hata tujaongea, sijafika uliniambia kipindi njoo Bagamoyo kipindi cha harusi na sikuja. Vipi, unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu tunaendelea vizuri na mume wangu.
Watu wanasema mbona ASHA BOKO hatumuoni mume wake, watu wakaanza kusema labda yale mambo tena ameshatokea, unajua tena mara ndoa chali.
Hapana, bado nipo na mume wangu.
Ni muda gani sasa hivi?
Inaweza kafika miaka 3 au 4 sasa hivi. Nahisi miaka 4.
Mara nyingi unajua Asha unakuwaga sana mjini kwenye kazi, kwenye mambo ya location na nini. Vipi kuhusu mume, unamwachaje na anaweza kuelewa kile ambacho unachokifanya, hasa yeye ambaye si msanii,
Yaani mimi mume wangu nahisi kwa sababu amenikuta kwenye kazi hiyo, kwa hiyo nahisi haijamuia vigumu kwamba kujua kwamba anaoa mke gani. Kwa hiyo hata nikiondoka, sometimes naweza nikawa niko daa huku, kukaa kuna vitu labda nimesahau kule vya kazi, naweza kumpigia simu mume wangu, mimi bwana kuna hichi na hichi nimesahau, naomba nifungie niletee. Hana tabu, kama hana shughuli nani ananiletea, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ananisupport.
Mtu ambaye anakusupport?
Ni mtu ambaye ananisupport, nashukuru Mungu.
ASHA BOKO, mara ya mwisho tulikuwa tumeachana, ulikuwa na issue ambayo ngumu kidogo. Mtoto wako alipatwa na maafa kuhusiana na alifia guest, na mtu ambaye alimuita mlikuwa mnamfahamu au nyumbani walikuwa wanamfahamu. Ile sakata alilotaka tujue iliishia wapi na labda kuna hatua yoyote ambayo imechukuliwa.
Yaani kiukweli mtu ambaye alikuwa anamuita hatujamfahamu ni nani. Tungemfahamu kwa maana mpaka leo angekuwa kishakamatwa. Lakini kwamba hatujui kinachoendelea serikali, yani sisi tuliachia serikali. Lakini nahisi inakaribia kumalizika si robo mwaka sijui sasa hatujajua chochote kinachoendelea. Mpaka sasa hivi hajapatikana huyo mtu, si hatujajua. Na mama yake sasa hivi amekuwa ni mtu mwenye maradhi maradhi. Unajua mtu ambaye umefiwa ghafla na watoto wenyewe mwenyewe watoto wake alikuwa wako wawili tu wale. Kwa hiyo yani amefiwa ghafla, kwa hiyo mama mtu sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye leo anaumwa hichi, tunapeleka hospitali, kesho anaumwa hichi, kwa sababu yani roho yake kwamba alitamani yule mtu ambaye alimfanyia kitendo kile cha unyama mwanae apatikane. Na hisi angeridhika, lakini mpaka sasa hivi hajapatikana yule mtu ambaye alifanya tukio lile, hajapatikana na hatujui chochote kinachoendelea. Kwa hiyo
Hivi wakati mnamtoa mtoto kule, yule mwili ndani ya guest au nyumba kulala wageni, mliukuta kwenye mazingira gani?
ametoa uvungu wa kitanda, alafu kitanda kimetandikwa, yani kitanda kimetandikwa kiko safi kabisa, alafu yeye yuko chini ya uvungu wa kitanda.
Na mwili wake haukuwa na majeraha?
Kwa watu waliomuona wanasema kama alichomwa chomwa baadhi ya sehemu. Yaani nahisi huyo mtu kama alikuja itakuwa kama alikuja na nani ya kuchomelea mageti. Nahisi kitu kama hicho, kwa hiyo alimpitisha pitisha kama kumchoma choma.
Na ile nyumba kulala wageni labda hatua ilichukuliaje? Maanake wale ndo walikuwa watu wa kwanza kuweza kujua,
Sasa yani hao ndo walitakiwa watu wa kwanza walitakiwa ndo watu wa kwanza kuhojiwa na kuulizwa imekuwaje, lakini sijui kinachoendelea. Na wale watu walienda polisi na wakatolewa, wako mtaani wanazunguka na maisha yao.
au watu wa nyumba ya wageni.
Nyumba ya wageni sijajua kilichoendelea, kama polisi walijitosheleza wenyewe, sijajua kwa sababu mimi sio polisi, mimi raia kama wewe.
Haya basi, hapa leo kuna issue ya mama ongea na mwanao. Wanasema Mama Samia Amekufikia. Na maana ni kitu kizuri ambacho kinafanya kila mwisho wa mwaka, maana Steve alisema kila mwisho wa mwaka. Hii unakiongeleaje? Kwa sababu naona watu ambao walemavu wa makundi mbalimbali wako hapa na wana vitu mbalimbali ambavyo wanasaidiwa.
Yaani kiukweli Steve tumpe maua yake. Watu tu waga wanamsemaga vibaya tu kwa sababu hawamjui, na watu wengi mimi nahisi waga wanamsemaga vibaya Steve hawajawahi kumfikia, yani kuwa karibu naye. Lakini sisi ambaye tulikuwa karibu na Steve, Steve hana baya. Amefanya vizuri, mimi nimependa. Mungu amsaidie, Mungu amuweke. Anafanya vitu vingi tu vya kuwafikia binadamu wenzake wenye mahitaji. Kwa hiyo mimi nimependa alichofanya Steve. Mwenyezi Mungu aendelee kumpambania, aendelee kufanya. Yaani hata mimi natamani kufanya, lakini ndio huo uwezo wenyewe mdogo. Lakini anachofanya Steve, yani sisi tunapenda, tunatamani na sisi tufanye kama yeye, lakini bado unajua kila mtu na uwezo wake ambao alompa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa kuwa na yeye vile vile anatushirikisha kwenye hii, na sisi tuko kwenye taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, anatushirikisha. Kwa hiyo tunamwombea Mungu aendelee kupata, akipata yeye na sisi tumepata. Na vile vile yani leo watu wanafurahi, walemavu wanafurahi leo, wanaenjoy. Kuna vitu ambavyo hapo vitagaiwa, nahisi vitawafikia wale ambao watu wenye mahitaji. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambariki huyu mama alomzaa Steve, kwa sababu wasanii wako wengi sana, lakini mtu mwenye fikra kufanya jambo kama hili wapo wachache. Kwa hiyo Mungu amjalie, Mungu amweke, mimi nasema.
Mwisho mwisho nataka kukupe swali fulani hivi. Unajua ASHA BOKO, nasikia watu wengi wanasema yani kwamba katika msanii ambaye ameweza kupata mtoto mzuri kabisa, msichana mrembo, ni wewe unaongoza. Yaani unaongoza kupata msichana mrembo kweli kweli. Hebu kwanza hili umeshalisikia, na kama ushalisikia, vipi katika mikakati unataka kwenye maisha yake ya labda mtu atakayekuja kuwa na familia awe na familia ya aina gani au mwanaume wa aina gani? Na nasikia kabisa sifa msichana mrembo kweli kweli.
Sasa unajua kwenye kusema awe apate mume wa aina gani, hiyo huwezi kumpangia mtu, hiyo ni nani yake. Kwa sababu mimi siwezi kumpangia mtoto kumwambia kwamba mimi nataka ule na huyu, nataka ule na tajiri au nataka ule na huyu, hapana. Yeye mwenyewe kwa sababu nimemsomesha, amesoma mpaka amemaliza chuo, kwa maana ni mtu mwenye akili yake timamu, ni mtu ambaye sasa hivi anajielewa. Kwa hiyo yeye atachagua chaguo lake atakaponiletea. Basi nikimwona kweli huyu yupo katika maadili ambayo tunataka sisi, yupo katika nani muongoza, najua huyu mwanangu atamuongoza kwa heri kabisa, basi mimi niko tayari mama mkwe.
Lakini posa hazijagongana kweli? Posa hazijawahi kugongana?
Hapana, sijawahi kugongana posa. Unajua amemaliza shule chuo, amemaliza mwaka jana.
Lakini swala la urembo unalisikia?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, amenipa mtoto mzuri, namshukuru Mungu, mashallah.
Haya, asante.
Watu wa Mbeya wanapekua pekua mpaka wanapekua pekua watoto wenzao mpaka wanawafikia. Jamani, mpaka wanawazungumzia. Mimi mwenyewe sijui.
Wewe mwenyewe hujui kumbe watu wanasema ASHA BOKO hapana.
Mimi sijui.
Mashallah.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mimi naomba nikushukuru sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Okay. Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nilikuwa na ASHA BOKO, ni mdada mcheshi, mwanamama mcheshi, ni dada wa wengi na wengi wanampenda kutokana ana ucheshi mwingi na comedian, lakini ni comedian ambaye anaweza kubadilika badilika kwenye nyakati tofauti. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Simon. Endelea kutazama Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.